Naam, habari ya wakati huo mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani, ikiwa ni siku nyingine nzuri tumekutana hapa kwa ajili ya kujuzana taarifa ambayo inakuwa ni kubwa kwenye uwanda wa michezo nchini Tanzania, na leo nataka nikupe taarifa nzuri kabisa kuhusiana na kikosi cha Simba. Lakini kabla sijakujuza zaidi ni kwamba kama haujabonyeza neno subscribe, basi tambua kwamba unapitwa na taarifa nyingi sana za Umela Media. Ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, bonyeza hilo neno subscribe na kwako litasomeka subscribed. Hii itakuwezesha wewe kuwa kwanza kuzipata taarifa zetu pindi tu ambapo tunakuwa tumeziweka. Sasa mara baada ya kwamba Simba Sports Club wametolewa kwenye michuano ya kimataifa, kumekuwa na maneno mengi ambayo yamekuwa yameibuka miongoni mwa mashabiki na wadau wa soka, kila mmoja akitoa maoni yake. Wapo ambao wanasema Simba wametolewa kiume, wapo ambao wanasema Simba wametolewa kikatili, wengine wanasema kiwango cha Simba Sports Club kimepanda na wengine wanasema kiwango cha Simba Sports Club hakijapanda na wala hakijashuka kwa sababu wamebaki pale pale walipokuwa wanaishia katika misimu zaidi ya mitatu iliyopita. Lakini kwa mchambuzi wa soka nchini Tanzania anafahamika kwa jina la Saleh Jembe. Huyu ni mchambuzi lakini vile vile ni mwanahabari nguli wa habari za michezo Tanzania. Yeye binafsi anaamini kwamba Simba Sports Club wametolewa na timu ambayo ni bingwa mtetezi kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa maana ya Wydad Casablanca, lakini vile vile wametolewa kupitia mikwaju ya penalti ambayo kiuhalisia ni kwamba Wydad Casablanca wapo makini kwenye upigaji wa penalti, na kikawaida ni kuwa hakuna mtu ambaye ni mtaalamu sana kwenye mikwaju ya penalti. Ndio maana hata wachezaji bora duniani kama kina Lionel Messi, Kylian Mbappe na hata Cristiano Ronaldo na wengineo wengi ambao wanatizamwa kama icon ya dunia, na wao pia wamewahi kukosa penalti. Hii inamaanisha kwamba kwenye upigwaji wa penalti hakuna mwenyewe, lakini anaamini wazi kuwa class ya Wydad ni kubwa kuliko class ya Simba Sports Club. Kwa hiyo Wydad ukitoa Simba ilikuwa ni kama haki yao, kwa sababu uwekezaji ambao wameufanya ndani ya club ni mkubwa zaidi ukilinganisha na Simba. Kwa hiyo hivi sasa dawa ambayo Simba anatakiwa kuifanya sio kukaa chini na kulalamika, wala kukaa chini na kunungunika, wala kukaa chini na kuamini kwamba labda ndoto zao za kuchukua kombe la klabu bingwa barani Afrika haziwezi kutimia. Zaidi na zaidi ni kuamini wazi kwamba zinaweza kutimia endapo uwekezaji utakuwa ni zaidi ya uliowekwa hivi sasa, ikizingatiwa kwamba Simba amekuwa akifanya uwekezaji mkubwa kwenye soka la Tanzania, lakini bado uwekezaji wao wanaofanya kuna mstari unaishia ikilinganishwa na timu kama Wydad Casablanca ambayo wachezaji wake kwanza kabisa ni wachezaji wanaolipwa fedha kubwa na wanatoka kwenye nchi ambazo nakuta mchezaji anachezea kikosi cha kwanza cha timu ya taifa. Kwa hiyo Simba Sports Club hawana namna kwa hivi sasa zaidi ya kuendelea kuwekeza zaidi na zaidi katika kikosi chao, lakini vile vile ni kuendelea kuwa vizuri na kuwatafuta sponsors ambao wanaweza wakaweka fedha nyingi ndani ya Simba Sports Club ambazo zitawawezesha kuweza kuwapata wachezaji wenye kiwango cha kushindana kimataifa. Hali kadhalika kuhakikisha kwamba wachezaji wanakuwa wanapewa bonus kubwa ili kuendelea kuwatia morali wanapokuwa ndani ya uwanja. Lakini yote kwa yote ni kwamba bado Simba wanayo nafasi ya kufanya vyema katika michuano ya kimataifa kwa msimu ujao, ili kuhakikisha kwamba rekodi yao ya kufika nusu fainali kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika na ikiwezekana fainali kabisa inatimia kama ambavyo amekuwa akisema mwekezaji wao Mohamed Dewji, kila ambapo anakuwa akifanya mahojiano na waandishi wa habari wa Tanzania, lakini hata wale wa nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini vile vile Simba wanatakiwa kuendelea kuwekeza kwa vijana zaidi. Mfano mzuri tumeona kocha Robertinho amekuja kumwamini golikipa Ali Salim ambaye watu wengi walikuwa hawampi nafasi kabisa ndani ya klabu ya Simba Sports Club kutokana na kuwa golikipa namba 3, lakini pindi tu alivyopewa nafasi ameonyesha jambo ambalo ni kubwa ndani ya klabu ya Simba Sports Club, na kwa hivi sasa asilimia kubwa ya mashabiki wanamwamini. Kwa hiyo isingelikuwa labda Robertinho kocha mkuu wa Simba kumwamini kijana huyu, asingeonekana umuhimu wake ndani ya Simba Sports Club. Manake ni kwamba kama Simba wangekuwa na defense line ambayo ni makini zaidi, wangekuwa na mafuadi ambayo ni makini zaidi, ukweli ni kwamba Ali Salim angeendelea kuonekana ni golikipa bora katika hata michuano ya kimataifa. Kufungwa bao moja na Wydad Casablanca, hii inamaanisha kwamba alitendea haki vizuri milingoti mitatu, kwa sababu Wydad walikuwa akifika kwenye lango lake mara kadhaa, lakini alikuwa mashambulizi yao anayatoa nje. Binafsi mtazamaji wa Umela Media, unaonaje maendeleo ya Simba Sports Club na unawapa nafasi gani katika michuano wanaoshiriki hivi sasa kama Azam Sports Federation pamoja na kombe la